Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, ndani ya The John Show ya Mwendokasi TV leo niko na mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava katika upande wa muziki fulani hivi wa Twinkle. Mmoja kati ya muziki ambao wasanii wengi wamekuwa wakiukimbia sana. So tutapata mengi kuyajua kwake. Why yeye ameamua kudili nao wa muziki, kwa sababu ni mmoja kati ya muziki ambao unaonekana ni mgumu sana. Vijana wanakimbia na kudili na wanadili na muziki mwingine wa Bongo Flava. Stick around Bongo Ene utapata mambo mengi sana. Ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kwa ngoma yake ambayo ameiachia inafahamika kama Ado Ado, anafanya vizuri. Kuna ngoma nyingine aliachia na inaitwa Jikoki. Wanao wamekuja na kichupa kingine ambacho kinafahamika kwa jina la Chap Chap. Tutapiga swali mengi, niko naye. Yeah, once again Mr. Bunda underscore official TZ. Yeah, bro, mambo rudi kabisa.
Poa. Zuka.
Kwanza unajisikiaje kuwa katika ofisi za Mwendokasi TV?
Full comfortable.
Kwa vizuri mzee.
Kabisa.
Yes, wanao wanakutizama ndani ya session ya The Joint Show. Hebu ambie wewe ni nani na ni mbanga zipi ambazo unazifanya?
Bana, mimi naitwa Aman Dolla aka The Black City Twinkle aka The New Fella Manchi. Isikuchanganye sana, ila kwa jina moja ni kalili tu, Aman Dolla.
Oi, ni shughuli ambazo unazifanya?
Issue kubwa nayoifanya ni mziki, lakini behind the scene, nyuma ya pazia unaweza kusema business tu.
Muziki wa aina gani ambao unaofanya?
Mziki naofanya ni hip hop, lakini ni hip hop ya namna yake kidogo. Mimi nimetengeneza style yangu na nimeibatiza jina, nimeita Twinkle.
Kwa nini umeamua kuibatiza jina na kuita Twinkle?
Unajua unapoingiza sokoni kitu chako lazima uangalie kwanza ubunifu. Unaona, angalia na wenzako wanafanya nini ili uweze kujifunza na wewe uingize kitu gani kulingana na muziki unavyoenda. Muziki wa Tanzania unaeleweka, ni kama bendera. Unaona? Pepo kipepea hivi, bendera inapepea hivi, ukirudi hivi unaenda hivi. Kwa hiyo si lazima ufanye kama wengine wanavyofanya, japo wale waliofanya inaweza kuwa ni sehemu ya kujifunza wewe kupitia wao. Mimi nimeamua kutengeneza kitu changu, style yangu, aina ya muziki wangu na kuingiza sokoni. Inaweza ikaleta challenge na ikaleta ugumu fulani katika muziki, lakini ni moja ya sehemu ya kutengeneza biashara yangu. Yeah.
Yes, tunaamini katika masuala mengi asilimia kubwa kuna kuwaga na ile role models. Yaani mtu gani ambaye ulikuwa unamwangalia kabla hujaingia kwenye game la muziki? Unaona maana kwamba role model wako alikuwa ni nani?
I say mimi nitakushangaza kidogo, sina role model wa muziki ila nina role model wa maadili.
Role model wa maadili yupi?
Role model wa maadili ni Mtume na Yesu.
Kwa nini wasanii wengi mmekuwa mkikataa sana, mnakwepa ile swali kusema tu kwamba mimi nilikuwa namkubali msanii fulani, kwa inakuwa ni ngumu sana. Mbona wasanii ambao tunaona wana appreciate watu, wanawapa credit zao?
Siwezi kusema kwamba watu wasanii wa Bongo kwamba sijui wanakataa kwamba labda mtu fulani labda alikuinspire kwa anafanya kitu fulani. Sio wote wapo, lakini sio wote. Kwa mimi naweza nikasema mimi kikweli sina mtu aliye ni inspired nikaanza kufanya mziki kama wakina fulani, hapana, ila nina baadhi ya watu ambao nilishawahi kujifunza baadhi ya vitu kutoka kwao, lakini sio kuni inspire kwamba bana, kwa kuwa nimemsikiliza labda Fidi anafanya hivi, na mimi napita na Fidi vile vile, labda nimemsikiliza mtu fulani hivi na anafanya hivi na hivi, labda msanii fulani anafanya hivi na hivi, na mimi nikaamua kufanya hivi. Hapana, takataa. Unaona, kwa sababu mimi tayari nina kitu changu tayari binafsi, nimekitengeneza mimi mwenyewe tayari binafsi, nikakipa jina la Twinkle tayari. Na maana mimi kwa baadaye na matazamio yangu ya kuja kuwa na wafuasi wengine ambao mimi wakasimama baadaye na kujivunia kwamba Twinkle tumetoa Twinkle kwa mtu fulani ambaye alikuwa ni muasisi na sisi tunafanya kama fulani. Nikutolea mfano mdogo, kwa mfano kama walivyokuja watu wa Lunduno, walihamasisha sana muziki wa hip hop. Na vijana wengi mtaani wakawa na rap kama Lunduno, kama Lunduno, ukimsikiza fulani kama wakina fulani fulani, unaona? Kwa hiyo unaweza kusema wale wali inspire baadhi ya watu wengine kufanya muziki kama wanaofanya wao.
Ndio.
Na mimi natarajia naweza nikafanya hivyo, waka inspire watu wengine kufanya muziki wa aina yangu ya Twinkle.
Yes, unajua ukizungumzia moja kati ya lebo ambazo zinafanya vizuri kibongo bongo, huwezi kusahau lebo ya WCB, Wasafi Classic Baby. Ukipata chance ya kuitwa WCB pale, ni msanii yupi ambaye unawishi kufanya naye kazi?
Pale iko wazi Diamond.
Kwa nini Diamond?
Inaonekana tu always king is king. Unaangalia upepo unapovuma unafuata huko huko pia. Unaona? Diamond kwa WCB siwezi nikasema naweza nikaenda nikafanya kazi na mtu mwingine tofauti na Diamond kama inaweza ikatokea nafasi. Sababu ni mtu ambaye anaonekana, juhudi zake zinaonekana, mambo yake anayofanya yanaonekana na mafanikio yake vile vile yanaonekana yako wazi.
Yes, wewe kuachia ngoma ya Adoado, unajua zile Adoado kwanza imefika wapi mpaka sasa hivi? Kabla tujue kuzungumza kwenye ngoma ambayo umeiachia ya Chap Chap, Adoado kwanza imefika wapi?
Naweza nikasema kwamba Adoado, nikizungumzia Adoado kwanza yale ni maisha yangu halisi ambayo nimeyaimba mle, ambayo niliwahi kuyapitia way back. Ukizungumzia tu ile nifikisha, ile ni nyimbo ambayo ilikuwa inasafisha njia. Unaona kwamba ionekane kwamba starting point umetoka wapi, unaona huyu wa wapi katoka wapi, vitu gani ambavyo wanavifanya. Ni nyimbo ambayo naweza nikasema kwanza mafanikio naweza nikasema imenisaidia kupata connection. Leo niko na nyinyi, kesho nitakuwa na watu wengine, nazidi kuongeza mtaji wa watu. Naweza nikasema nimepata mtaji wa watu.
Muziki wako ni mgumu sana. Twinkle, ai, unavyotizama na kuona kabisa kwamba unakufikisha mahala ambapo unahitaji kufika.
Usiseme kwamba mziki wangu ni mgumu. Wewe ndio unasema mziki mgumu, lakini Watanzania wanaona ni mziki mgumu. Sio mziki mgumu. Mziki wangu sio mgumu. Mziki wangu naona ni mziki tu kama miziki mingine, iko vizuri kwa sababu ni biashara. Biashara yote ukitengeneza vizuri na ukaipa promotion vizuri, watu wanaelewa tu. Ni kwanza najivunia kuwa na kitu ambacho ni cha kwangu. Alafu kuwa na kitu ambacho naweza nikakiingiza sokoni kikawa tofauti na watu wengine. Kikubwa ambacho mimi naweza nikakiona changamoto na kutana nayo mimi mwenyewe binafsi sasa, kuwaaminisha watu hicho ulichonacho kweli ni kweli, kina uwezekano wa kufanya hicho unachojivunia kweli katika jamii. Hicho ndio nikakiongea kwa jamii, lakini kusema kwamba muziki ni mgumu naofanya sio mgumu.
Yes, tuzungumzie ngoma yako ya Chap Chap, unao umeiachia. Kwanza idea ya Chap Chap ilitoka wapi?
Idea ya Chap Chap nilipata kwa Blaza Bigi. Blaza mmoja hivi ni mtu ambaye alikuwa anamiliki kundi moja la wakubwa wa jiji Mwanza. Yule siku moja tulikuwa studio akawa ananiambia, kwani usije kuandika kitu fulani kinacho mambo ya chap chap tu chap chap. Sasa akawa ananielekeza elekeza ile idea, ila mimi nikaichukua kulingana, nikaichanganua kulingana na slogan vile vile ya Mr. President, kila kitu kazi kazi kazi. Unaona, nikaichukua ile idea nikakaa nikaitengeneza, nikasema sasa hii kwa kweli nataka azungumzie mambo ya chap chap, kwa hiyo kwa nini mimi nisichukue alafu nikaizungumzia chap chap, lakini kwa namna moja nyingine katika kuhamasisha watu kujituma katika sekta mbalimbali na jamii tofauti.
Yes, kwa ngoma yako ya Chap Chap kuna baadhi ya mistari ambayo umemtaja Diamond, umemtaja Diva, and then umejitaja na wewe mwenyewe, si ndio? Kwa nini umeamua kuwatumia hao?
Nimemtaja Mondi, nimemtaja Kiba, ikiwa ni moja ya sehemu ya mifano ya kile ambacho nilichokuwa nakizungumzia. Unajua unaweza ukazungumzia kitu, unaona, lakini ukatumia mifano huru ambayo ile mifano ni rahisi kueleweka katika jamii. Nimehamasisha kama kuna mtu anakuwa na kipaji, kama una kipaji kama Kiba ama Diamond, basi endesha, yani kitumie kile ulichonacho. Hiyo ni sehemu ya starting point katika maisha yako kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nimemtumia Kiba na Mondi kwa sababu ni watu ambao wana influence kubwa katika jamii, ni watu wanaokubalika sana katika jamii, ambao unaweza kusema kwamba nikimtolea mfano huyu mtu na huyu inakuwa ni rahisi ya watu kuelewa. Unaona? Japo sio kwamba hawapo wengine, wapo wengine wengi tu ambao unaweza ukawatolea mifano, lakini nimeona hawa kwa sababu hawa ni moja ya sehemu ambao wana ushawishi mkubwa sana katika mitaani. Kuna msemo unasema kwamba ukinena na watu kwa lugha ya moyoni ya kwao wanaoelewa, wanakuwa wanaelewa zaidi kuliko ukinena na watu kwa lugha ya kigeni ambao hawaielewi. Kwa hiyo nimetumia ule mfano kuhamasisha watu kupitia mifano ya Mondi na Kiba kwa sababu ni watu wanaoeleweka sana mitaani.
Yes, hebu nipe ule mstari ambao unasema kwamba mkulima ndo anajua si mbegu nzuri. Kuna moja kati ya mstari, nipe tu mstari.
Uzuri wa mbegu nzuri anayejua ni mkulima. Uzuri wa mzungu ni akili, sio rangi. Uzuri wa Mwafrika naamini kujichubua.
Kwa nini unaamini uzuri wa Mwafrika kwamba ni kujichubua? Huoni kama Afrika hapo unagandamiza?
Yaani sikumaanisha kwamba Waafrika wanaamini wote kweli kwamba kweli mpaka kujichubua, lakini ni mapazia wewe mwenyewe unaweza kujiuliza. Wote tunajuaga kwamba mtu akiwa mweupe tunajua ni mtu mzuri, lakini sikuwa vile vile namaanisha hicho kitu. Kuna msemo anasema kwamba tumia hata lugha ya matusi kuelimisha watu, kama hicho unachotaka kuelimisha kina maana na kina tija katika jamii. Unaona? Lakini ukisikiliza ile nyimbo sikumaanisha kwamba Waafrika wote wanaamini kwamba uzuri wa mtu mpaka akiwa lazima ajichubue, hapana.
Yes, pia umesema ile kuna moja kati ya unasema wavuvi chapchapu, ukaja ukazungumza ni serikali, yani by the way umeizungumzia ni sekta zote chapchapu, mpaka unafikia hatua kwa madada poa pia ukasema na yenyewe chapchapu. Sasa kwanza kujiuliza maswali, madada poa wanafanya kazi fulani ambayo si halali sana. Wewe unaona kama vile hiyo ikoje?
Unajua maendeleo Ni moja ya sehemu ya maisha ya watu ambao tunayahangaikia kila siku, lakini tunachokitafuta kwenye maendeleo ni nini? Ni pumziko la roho, furaha. Unaona? Sikuwa namaanisha kwamba madada poa wale basi tuhamasishe katika swala la madada poa wao. Narudi pale pale, tumia hata lugha ya matusi kumuelimisha mtu, kama kuna baadhi ya watu hawaelewi, lakini ukitumia hiyo lugha wanaelewa. Sikuwa namaanisha kwamba watu basi wajiuze wale madada poa ili kuhamasisha hicho kitu, hapana. Nilichokuwa nakilenga pale ni kwamba kama kuna kitu ambacho unakihisi kinaweza kukusababisha wewe kwenye maisha yako ukapiga step kubwa katika maisha yako, basi kitumie iwe ni sehemu ya kukuvusha kwenye daraja la maisha yako pia. Lakini sikuwa na maana kwamba madada poa wale kuwa influence sasa wale wauzaji waanze kujiuza, hapana. Kuna kitu kimoja naweza nikakiongea kwamba kuna baadhi ya misemo mtu unaweza ukazitumia na zinatumika, zingine naweza nikaongelea. Kwa mfano mtu anaweza kukwambia kwamba asiyefanya kazi atakula mavi.
Kuna moja kati ya msanii mmoja alisema hivi, Goigoi Toitoi, unaikumbuka? Afu kamtaja Harmonize.
Uko kubaya sasa kwamba usiwe ukiwa goigoi life utoboi utaonekana fyatu. Ni kweli ukiwa lazy siku zote huwezi kufanya mafanikio, lakini shida vile vile zinamkomaza mtu kuamka pale alipo.
Hapo umesikia vipi?
Sijamtaja Amo, ila
Unamtaja Harmonize
sijamtaja Harmonize.
na Morapa.
Kuna baadhi ya watu ambao hawafanyi vizuri kwenye muziki wanakuwa wanatagi sana, mtu anapewa tag kama Harmorapa, yani inaonekana kabisa wazi kwamba huyu hakuna anachokiweza kwenye hichi kitu, lakini basi kwa sababu muziki umeshakuwa wa makikikiki mani nini, na hata baadhi ya ule uhalisia wa muziki sasa unaonekana haupo.
Kama
Kuna baadhi ya watu wengine walikuwa mpaka wameingia kwenye hicho kitu, walikuwa hawafanyi hizo mambo za kiki, sasa wanaonekana wanaanza kufanya, inaonekana sasa wanaharibikiwa ukubwani. Lakini wewe mwenyewe unajua na unaona muziki unavyoenda, imekuwa ni mambo ya kiki. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanatumia zile kiki, bila kiki haiwezi kufanya kitu. Kwa mfano kama huyu Harmorapa, mimi sioni kikweli kama ni mmoja wa watu ambao wanaweza kusema ana kipaji cha kufanya kitu kikaonekana. Labda kama kuna kitu kingine anaweza akakifanya tofauti na hicho afanye.
unaamini muziki katika kiki?
Siamini.
Kwa nini?
Unajua kitu kizuri kinajiuza tu. Fanya, waaminishe watu kile ambacho unacho kweli, ambacho kimekufanya wewe uitumikie jamii yako. Unajua mtaji wa muziki ni watu, kumbuka. Kama muziki ni mtaji wake ni watu, na hao watu ndio mabosi wetu, basi wape kile ambacho unakitaka. Muziki huo ufanye basi kweli uaminishe kweli kwamba wewe unaweza. Achana na mambo mengine ya kiki.
Yes, unasema ni miongoni kati ya watu ambao wanamkubali sana Diamond. Diamond sasa hivi ameachia nyimbo ambayo ameshirikishwa na Navy Kenzo. Umepata kuisikia au kuitizama?
Sijasema kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao namkubali tu Diamond. Wapo wengi wakina Mondi.
Unamkubali kwa namna gani sasa?
Sio Mondi tu, hata Kiba na
Mimi nazungumzia, sijazungumzia Alikiba.
ndio. Unajua kuna vitu ambavyo vinaweza vikakufanya wewe ukamkubali mtu. Unaona?
Sababu hizo ndo nataka kuzijua sasa, sababu ambazo zinaweza kumkubali nani Diamond ni zipi?
Kubwa ni uthubutu wake katika kipaji chake na harakati anazozifanya. Hicho ndio ambacho kinasema.
Dumbo kashirikishwa na Vikenzo lile umeliona?
Nimeona iko vizuri kazi.
Ikoje? Diamond ni mwana wapi?
Diamond kila siku anazidi kupiga step. Hawi pale pale. Ni mtu ambaye atabiriki kusema kwamba huyu utamsoma kwamba leo atabaki hapa, hamna. Kila siku inavyoishi unamwona anazidi kuwa mtu mwingine.
Unaweza tukuone na wewe baadaye kimataifa zaidi kupitia muziki wako wa Twinto. Nani ile ni gani ya muziki ule? Winko.
Yaani kutoa wasiwasi kwanza kwa kijana tu yote ambaye anajitambua na anajibidiisha katika jamii yake. Hakuna mtu anayependa kusoma darasa moja kila siku. Yaani wewe kila mwaka uko la kwanza tu, la kwanza tu, la kwanza, hamna. Kila mtu anatamani kuwa na mafanikio yake binafsi. Mimi mwenyewe natamani kufika sehemu moja kubwa na nina imani itakuwa hivyo.
Kwa nini ni kwa Touch na sio producer mwingine?
Usiseme kwa nini kwa Touch, kwa sababu ukiangalia way back kuna kazi ambazo sijafanya kwa Touch.
Kwenye chapu chapu tunaizungumzia.
Ni aina ya muziki ambao nilikuwa nautaka kwa hichi kipindi. Ndio maana nimeenda kufanya kwake, kwa sababu niliamini anaweza akaufanya hivyo. Japo kuna wengine wapo na producer wanaweza wakafanya hivyo, lakini kwa hichi kipindi niliona mapenzi yangu nihamishie kwake. Japo wapo wengine tayari ambao nimeshafanya nao kazi na nina mpango na wengine wa kufanya nao kazi, maproducer wengine.
Yes, ngoma yako umeiachia kwa kama nimeitizama. Ai, nimeona kama ni sehemu chache sana, location chache ambazo umezitumia kwenye video yako. Ni uhaba wa location ama ndo ulivyoamua iwe hivi?
Sio kwamba uhaba wa location, ni kulingana na sisi wenyewe tulivyotaka iwe hivyo. Lakini mle sio kwamba kuna location mbili au moja, kuna location zaidi ya 5. Location ni nyingi, sema matukio yako kijamii zaidi. Unaona?
Ni sisi wenyewe tulipanga tukasema kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, hii ikae tu hivi video. Lakini location sio moja wala mbili. Location ambazo zipo kwenye hiyo video ni nyingi sana, ni zaidi ya 5.
Yaani kuna sauti ya mtoto kike kwenye nyimbo yako Chap Chap inasikika. Who is?
Anaitwa Lini. Nimemtaja kimakosa japo hakutaka nimtaje.
Nini hakutaka kumtaja wakati ni miongoni kwa sauti yake inasikika, watu wanataka kumfahamu ni nani?
Ni kwanza familia anayotokea yeye ni familia za maadili sana ya kidini ambazo hazifungamani na mziki ambao tunaofanya sisi wa kidunia huu. Ni mwimbaji wa kwaya, hawapendi hata mtoto wao ajishughulishi na hivi vitu, sijui ni kwa nini, lakini ana kipaji. Ana kipaji sana. Sijajua ni kwa nini wazazi wake hawataki mtoto wake ajihusishe na hicho kitu.
Yes, tupe ladha kidogo. Unajua watazamaji the way ambavyo wanatizama wanaanza kunajiuliza, Aman Dolla, Aman Dolla. Wape vibe kidogo.
Yeah, the works to the twinkle, the new fella manchi. Amani Dola. Masikio na macho vyote vimeamka kusikiliza ujio wa new fella manchi. Tikisa kichwa, ufukuze usingizi, usifukuze makini wa hizi panchi. Ni Fela Manchi mwenye tungo kamili, naye itangaza twinkle yenye flavor dhahiri. Usikwepe wito mafanikio ya akili, ukawa na akili nzito kama kona ya meli. Alichokiumba Mungu ni original, sokopi bila jicho. Urembo wa miwani na wanja ungeuona wapi? Wengine wanaezeka mafanikio wakiamini Mungu mpaji, wewe unaezeka makalio ukiamini.
Oi, kama inatosha hivi. Jamaa yuko vizuri, na kama the way back nilikwambia kwamba huyu ni miongoni kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri sana. So kwa baadhi ya wasanii mjiandae na mjipange vizuri kwa ajili ya kuja kufanya venye vitu vizuri sana katika muziki wa Twinkle. Yes, kabla tujamaliza, kwa chochote cha kumalizia labda cha kuambia mafansi kabla tujafika kwanza huko, muziki wa Bongo Flava unaona wapi?
Na uona mbali kwa sababu siku hadi siku mziki wa Tanzania unazidi kukua na tunapata wawakilishi wengi wa kutangaza zaidi. Tulikuwa tuna kina AY before, walikuwepo tena wengine, lakini sasa hivi wanazidi kuongezeka watu ambao wanazidi kutangaza. Sasa hivi tuna Kiba, tuna Mondi, tuna kina Vanessa, kina Navikenzo, wanazidi kuongezeka wengi, wanazidi kutangaza mziki. Na nafikiri kwa baadaye mziki utakuja kufika sehemu moja kubwa sana mziki wetu, japo ndio hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yanakwamisha mziki, lakini ndio hivyo tunauona baadaye kwa mbali sana mziki wetu.
Kwa mtu ambaye anauishi wewe nao kwamba atizame sasa, anaweza kaipata ngoma yako wapi?
Kwenye channel yangu na kwenye blogs zingine za Tanzania hapa kama kina Inga Mwanga na zingine nyingi tu, blogs zote unaweza ukaisearch, inafika tu nyimbo na unaipata.
Akiingia YouTube channel, yani jina gani ambayo anatumia YouTube?
YouTube kwenye channel yangu natumia Amani Dola. Channel yangu natumia Amani Dola.
Chochote cha mwisho kabisa tufunge session ya The Joint Show.
Kikubwa ambacho naweza nikakiongea kwa jamii, waupokee tu ujio wangu mpya wa style yangu ya Twinkle, na mimi mwenyewe ndio mwenye jukumu la kuwaaminisha hichi kuwa ninachokifanya kweli kina mata katika jamii. Ni hicho tu, vitu vingine wenyewe watakuwa mashahidi kwa ajili ya kupokea dozi la wimbo ambao na nyimbo tofauti tofauti ambazo hazikinai zenye uwezo wa kuishi. Hicho tu.
Yes, brothers and sisters, ladies and gentlemen, session ya The Joint Show kama imefika kikomo hivi. Heshima yetu inabaki pale pale ya kukuita Mwendo V, na sisi tunajiita Cast. Tukiunganisha maneno mawili tunapata kitu kinaitwa Mwendokasi TV. You are one. Once again, mimi naitwa Mr. Bundala _official TZ. Wanipata kwa jina moja tu kwenye kurasa zangu zote za mitandao ya kijamii. Nilikuwa na maana ya kwamba kwenye Instagram, Facebook na Twitter atumia jina moja tu, Mr. Bundala _official TZ. Mwendokasi TV unatupata kwenye Instagram, YouTube na kwenye Twitter kwa jina la Mwendokasi TV. Kwenye Facebook unatupata kwa jina la Mwendokasi Media. Point ya msingi, kama utakuwa ni miongoni tu kati ya watu ambao bado hauja subscribe channel yetu, so fanya kama kusubscribe, unapata lema update solo yote ambayo yana bang na go trend hapa town. Yeah, my name Mr. Bundala _official TZ.
Rap si bai koko, rap tam tam simbwa koko, tuwe wawiliwili kama macho ama pamoja kamfuniko na kopo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.